Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil ardi wa rabbis samaa. Khalaqa Adama wa allamahu al-asma wa asjada lahu malaikatahu wa askanahu al-jannata dar al-baqa wa hadharahu min ash-shaytan alladhi al-a'da thumma anfadha fihi ma sabaqa bihi al-qada fa ahbatahu ila dar al-ibtila wa ja'ala ad-dunya li dhurriyyatihi dara 'amalin la dara jazaa. وتجلت رحمته بهم فتوالت الرسل والأنبياء وما منهم أحد إلا جاء معه بفرقان وضياء ثم ختمت الرسالات بالشريعة الغراء. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, mashekhe zangu, walimu zangu, wabeba viatu kama mimi, nimekalifishwa na watu ambao siwezi kuwapinga. Nizungumze machache ambayo nitayapenda katika kipindi chetu hichi adhimu kinachoendelea. Nikasema huku nikitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anipe taufiki ili niwe kwanza kuwe na ikhlas, lakini anipe taufiki katika lile ambalo nimekusudia. Mada yangu ya leo nitakayozungumza ni mada ya Uislamu, uchumi, amani katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wetu. Naomba mniruhusu nisome neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Tafsiri isiyokuwa rasmi ya maneno hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema kwamba kwa ajili ya kuzoea Makuraishi, kuzoea kwao msafara wa kusi na kaskazi, na wamwabudu, basi wamwabudu Bwana wa nyumba hii ambaye amewalisha kwa ajili ya njaa na akawasalimisha kwa ajili ya hofu. Ukiangalia aya hizi vizuri, zimezungumzia pamoja na mambo mengine kadhia mbili ambazo mimi nataka kuzizungumzia. Kuna swala la njaa ambalo tunaweza kusema ni uchumi, na kuna swala la hofu ambayo tunasema ni amani. Maudhui yangu leo nitaanza kwanza na uchumi, alafu baadaye nitakuja katika mambo ya amani. Uchumi na amani kwa pamoja, umuhimu wake haujifichi kwa kila mwenye akili. Suratu Quraish ambayo nimeisema punde hivi imetaja kabila la Makuraishi. Pamoja na mambo mengine, malengo ya kutajwa kabila hilo ni kukumbushwa neema alizowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo mojawapo ni kuwanusuru na jeshi la Abraha akitokea Al-Yaman. Alikuja kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba ambayo ilikuwa ni moja ya jambo ambalo linawapa utukufu na heshima Makuraishi. Alitumia nafasi ya Muislamu mmoja kufanya tatizo katika kanisa kubwa lililokuwepo Al-Yaman, ambako huyo Abraha ndio alikotokea, ingawa serikali hii makao yake makuu yalikuwa Ethiopia kwa An-Najashi, lakini sio An-Najashi huyu ambaye alikuwa na mawasiliano na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni babu yake kabla ya huyu. Kwa hiyo lilipotokea tatizo la yule Muislamu, bwana mkubwa huyo Abraha akachukua nafasi ile, na alikuwa akiisubiri muda mrefu. Kwanza alikuwa na malengo ya kuongeza ardhi na kutaka maeneo yote haya ya Hijazi kuyaingiza katika Ukristo, na ndio maana alijenga lile kanisa kubwa ili watu waache kwenda Al-Kaaba waje pale Ethiopia. Lakini alikuwa na malengo vile vile ya kuongeza eneo lake la ardhi liwe kubwa, kama tunavyoona hivi sasa kuna ubishi mkubwa unaendelea kati ya Russia na nchi za Magharibi na Ukraine, kwamba kuna ardhi ambazo wameshaziteka. Kwa hiyo katika moja ya mazungumzo anasema zile ardhi lazima abaki nazo. Sasa Ukiangalia huyu Abraha alikuwa na malengo hayo, lakini sasa tunachokitaka kukizungumza ni kwamba Abraha hakufanikiwa malengo yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalinda watu wa Maka kwa kupeleka jeshi kutoka mbele yake kama ilivyoelezwa katika Suratul Fil. Alam tara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, na ikawa imeelezewa kwa upana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni amani ya ndani, lakini sasa ni vyema tukakumbushana kwamba neema ziko za aina mbili. Moja ni neema ya kuondolewa madhara ambayo yalikuwa yakupate kama Allah alivyoneemesha Makuraishi kwa kuwaangamiza wale watu wa tembo. Lakini vile vile kuna neema nyingine, ni neema ya kupewa manufaa. Lakini hii neema ya kuondolewa madhara, wanasema hii ni muhimu na ndiyo ya zamani zaidi kuliko neema ya manufaa. Tunafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya bora Makuraishi kwa mambo karibu saba ukilinganisha na makabila mengine au na watu wengine. Moja ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoka katika kabila la Quraish. Upande mwingine ni ule wa neema ya amani na utulivu, amani ndani na nje. Na hapa sasa, kabla hatuja kwenda katika mada yetu, ni vyema tukayaangalia maneno haya kidogo kitaalamu kwamba ni nini uchumi, ni nini amani. Tunaposema uchumi, kuna mtaalamu mmoja katika kuzungumzia uchumi anasema a state of country or region in terms of the production, consumption of goods and services and the supply of money. Then anasema ni hali ambayo nchi au mkoa unazalisha nini na vile vitu unavyozalisha vinatumika vipi na huduma gani zinahitajika katika hivyo vitu kutumika, lakini pia na mzunguko wa pesa. Vitu hivi vikisimama sawa sawa, tunasema kwamba nchi fulani uchumi wake ni mzuri. Na hii ni maelezo ya uchumi kwa ujumla. Lakini tukija uchumi wa Kiislamu, tukitaka uchumi wa Kiislamu ni kule kuangalia moral code wanaita, yani kuangalia maadili ambayo katika kufanya uchumi yanakwenda sambamba na itikadi ya Waislamu, lakini yanakwenda sambamba na sheria. Kwa hiyo tunasema kwamba sheria ya Kiislamu, lakini vile vile yanakuwa yana aspect, yani yanachunga upande wa dunia na akhera, na maisha ya siri na maisha ya wazi. Sio kwamba unaangalia tu kwamba hapa nitafanya biashara nitapata faida basi, alafu hakuna wajibu wowote wa zaka wala hakuna kuangalia kwamba biashara hii ni halali au ni haramu. Haya ni maelezo ya uchumi kwa ufupi sana. Lakini tuangalie ni nini amani tunaposema kwamba watu fulani wana amani. Kuna mtaalamu mwingine anasema peace is a state of law or civil government. Yani amani ni kuwa na sheria, kwamba kuna sheria ambayo ina waongoza watu. Mfano katika nchi za Kiislamu ni kufuata sheria ya Kiislamu au civil government, au kukawa na serikali. A state of justice au goodness, kukawa kuna uadilifu na watu wanatendewa muamala mzuri. A balance of equilibrium of power, yani kuwe na balance ya power, kusiwe na watu wana power zaidi kuliko wengine kinyume cha sheria. Peace may be opposed to or an opposite of antagonistic conflict, violence or war. It may internal state or to external relation. Na vile vile anasema yani amani ni opposite, ni kinyume ya mambo ya vita, violence. Violence ni kama crime, ni kama yani kuwa sehemu hakuna amani, unaweza ukapita ukapigwa bunduki, ukakabwa, ukafanywa kitu chochote. Sasa kuna mtaalamu mmoja anaitwa Walter Lippmann, yeye amejaribu kutuwekea wazi vile vile amani. Sasa yeye anazungumzia amani ya nchi, kwa sababu hizi amani zinagawanyika katika namna kama tatu. Kuna amani ya nchi, kuna amani ya kimataifa, alafu kuna amani ya binadamu yeye mwenyewe. Nchi inaweza kuwa na amani lakini ikawa Binadamu mule ndani kuna dhulma, hakuna sheria. Mfano mtu anaweza kukamatwa tu akanyongwa bila kupitia sehemu za kuhukumiwa. Anaweza akakamatwa akanyang'anywa mali zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaitwa human security. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni lazima vipatikane, ndio tunasema kwamba kuna amani. Lakini bwana Walter Lippmann anasema a nation is secure to the extent to which it is not in danger of having to sacrifice core values if it wishes to avoid war, or is able if challenged to maintain them by victory in such war. Yani anasema amani ni ya kinchi. Sasa ni kwamba nchi iko salama kwa kiasi ambacho hailazimiki kuacha mambo yake muhimu kama inataka ku avoid war. Mfano hivi sasa Ukraine inaambiwa itoe ardhi. Kama ingesema sisi hatutoi, alafu ikavamiwa ikawa inaweza kujilinda hiyo yenyewe na ikatoka mshindi, ndio tunasema nchi hii ina amani. Lakini kama nchi haiwezi hivyo kufanya hivyo, basi bado katika nchi hiyo hakuja kuwa na amani. Na hii ni amani ya nchi, tunazungumzia amani ya nchi. Sasa tumeshazijua nini uchumi, nini amani. Tuanze kuzungumzia neema ya uchumi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kusema kwamba uchumi ulikuwa mzuri kwa ujumla. Na kwa uchumi kuwa mzuri, maana yake si kwamba hakuna watu maskini, lakini kuna utaratibu maalum wa uchumi. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa kuzungumzia mambo ya bei, namna ya kununua na fiki nzima. Kuna fiki, vitabu vya fiki ukenda kuna mlango maalum unaitwa Kitabul Buyu. Kwa hiyo ilikuwa uchumi uko stable. Itakumbukwa kwamba mada yetu ni uchumi na amani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wetu. Kama hivyo ndivyo tuseme kwamba mambo ya uchumi wakati wa Mtume yalikuwa mazuri. Uchumi kama tulivyosema mwanzo unaweza kuangaliwa katika maeneo tofauti. Unaweza ukaangalia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hijazi pale Maka, Madina na miji ya jirani, ilikuwa ni watu wachache, ni idadi ya watu wachache. Kwa hiyo hakukuwa na department maalum ya kusema kwamba hii inashughulikia mfano chakula. Lakini hivi sasa kwa dunia ambavyo imepanuka, kuna department maalum ya inaitwa usalama wa chakula, inashughulika na usalama wa chakula. Waarabu wanaita al-amnu al-ghidhai na wazungu wanaita food security, kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha. Kuna mtaalamu mmoja anaeleza, anasema wafqa lima khalasa ilayhi mu'tamaru al-qimma al-alami lil-aghdhiyati alladhi uqida fi am 1996 yatimu ta'rifu al-amn al-ghidhai biannahu wad'un yatahaqqaqu indama yatamatta'u jami'u an-nas fi jami' al-awqat biimkaniyati al-husul al-madi wal-iqtisadi ala aghdhiya kafiya wa salima tulabbi ihtiyajatihim al-ghidhaiya wa afdaliyatihim al-ghidhaiya min ajli hayati nashita wa sihhiya. Yani ukitaka kuizungumzia kwa ufupi, yani mkutano ambao walikutana, mkutano wa dunia walikutana kwa ajili ya kushughulikia mambo ya chakula mwaka 1999, walieleza kwamba usalama wa chakula ni hali ambayo itakuwa, utasema sasa kuna usalama wa chakula wakati kila mtu atakapoweza kupata chakula cha kutosha, kwa maana ya kwamba chakula kipo kinapatikana, lakini pia awe na uwezo wa kukipata. Kinaweza kuwa chakula kipo, lakini kuna mtu mwingine hawezi kukinunua kutokana na hali ya uchumi. Tunaweza kusema hapa bado hakuna amani ya chakula. Kwa hiyo hili ni jambo la kuliangalia vizuri. Ndio maana anasema alhusulu almadi waliqtisadi ala almawadi alghidhaiya, inna alarda alkafi min almawadi alghidhaiya ala almustawa alwatani au aldawli la yadhmanu fi haddi dhatihi tahqiqa alamni alghidhai ala mustawa alusar, yani kupatikana madi waliktisadi ala almawadi, kwamba kuna uchumi na chakula kipo na Kinatakikana kiwe ni chakula kinatosha katika mustawa wa nchi na mustawa wa kimataifa, lakini hilo peke yake haliwezi likawa tumehakikisha kwamba kuna amani au kuna usalama wa chakula katika level ya familia. Wakad addat almakhawif bishani adami kifayati alhusuli ala almawadi alghidhaiya ila tarkizi siyasati ala nahwin akbar ala الدخل والإنفاق والأسواق والأسعار في تحقيق الأهداف المتعلقة بالأمن الغذائي. Kwa hiyo jambo, kwa sababu hata vikipatikana vitu hivyo bado hakuna usalama wa chakula. Kwa hiyo ikabidi jambo liwe ni pana sasa na liweze kuingilia kwamba kuangalia kwamba mtu anaingiza kiasi gani na anatumia kiasi gani, kuangalia hali ya soko ikoje na bei sokoni zikoje, ili yote haya yakipatikana ndio tunaweza tukasema kuna usalama wa chakula. Tuseme kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na usalama wa chakula, lakini katika wakati wetu mpaka sasa bado kuna matatizo ya chakula, lakini juhudi zinafanyika kubwa kutaka kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula. Mfano, benki za kimataifa na mashirika mengine yameanzisha department maalumu ambazo zinashughulika na kuhakikisha kwamba chakula kinakuwepo na kinawafikia watu na watu wanawezeshwa, wanakuwa na uwezo wa kukipata chakula. Inafanya hivyo kwa kuhamasisha kilimo na kunyanyua level ya mustawa, na imetumia karibu bilioni 9.6 mwaka 2022. Benki ya Dunia imetumia dola bilioni 9.9 kuhakikisha kwamba mambo ya chakula yanakuwa na amani. Kwa hiyo tunapozungumzia amani tunaizungumzia kwa upana wa namna hiyo. Wengi tunashuhudia namna ambavyo uchumi wa nchi moja unavyoweza kuathiri uchumi wa nchi nyingine. Kwa mfano, kitendo cha Urusi kuvamia Ukraine kimesababisha bei ya mafuta, oil na gesi kupanda na kusababisha bei za vitu kupanda kwa kiasi kikubwa sana. Sasa vile vile unaweza ukawa wewe na amani ndani, lakini kukatokea fujo sehemu nyingine ikasababisha kwamba hakuna amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasalimisha Makuraishi na matatizo yote haya, kwa maana uchumi wao ulikuwa stable. Lakini mabishano yanayoendelea kati ya China na Marekani hivi sasa katika masuala yanayohusiana na tarifu, kwamba rais wa Marekani ameweka tarifu kwa bidhaa zinazoingia kutoka China na imefanya bidhaa kupanda bei, na China naye ameweka. Hatujui vita hivi vitaishilia wapi, lakini vinaweza vikatuathiri Afrika vile vile. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na matatizo hayo na kabla yake, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatajia Makuraishi hii kama neema, alladhi at'amahum min juu'. Sasa tuje katika neno wa amanahum min khawf, akawasalimisha na hofu. Hapa ndio tunazungumzia amani. Sasa ni vyema tukafahamu kwamba amani walioipata watu wa Maka ilikuwa ni amani ya ndani na amani ya nje. Kuhusu amani ya ndani, ilikuwa watu wa Maka walikuwa hawawezi kuvamiwa ndani ya Maka na mtu yoyote, na tumeona Abraha alivyojaribu kutaka kuja kuvamia pale na kuvunja Alkaaba, nini kilichotokea kama yalivyoelezwa katika Suratul Alfil. Lakini vile vile walikuwa na heshima watu wa Maka kwa makabila mengine ya pembeni, wakisema kwamba hawa ni watu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walikuwa na amani ya ndani, lakini walikuwa na amani ya nje. Amani ya nje ilijikita sana katika msafara yao ya kusi na kaskazi, kwa sababu ukiangalia haswa Maka ilikuwa ni sehemu kame. Kwa hiyo biashara zao sana zilitegemea watu wanaokuja kutoka nje ya Maka, lakini na wao kusafiri kwenda kufanya biashara. Misafara miwili mikubwa ambayo imetajwa, ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwao misafara ya kusi na kaskazi. Kwa hiyo hii misafara kama ingekuwa ina matatizo kama ilivyo sasa, Bado wangekuwa hawana amani ya nje ambayo ingewaletea njaa ndani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisalimisha hii misafara, ilikuwa inakwenda Al-Yaman na inakwenda Asham katika vipindi tofauti na kufanya biashara zao kwa amani. Na ukitaka kujua umuhimu wa amani ya misafara ya kibiashara ni hivi sasa kwamba kule Yaman Mahuthi katika kushikamana na Wapalestina wamefunga kivuko kimoja kinaitwa Babul Mandab, ambayo ni anaielezea ni mamarun mai yumathilu albawabata aljanubiyya lilbahri alahmar wa yasiluhu bikhalij Aden wa bahri alarab walmuhit alhindi wa yushakilu halaqatan muhimma fi الطريق التجاري البحري الأقصر والأقل تكلفة الذي يربط شرق آسيا بأوروبا. Ni Babul Mandab ni kivuko cha maji ambacho ni kama mlango kwa upande wa kusini wa Bahari al-Ahmar, na hii inaiunganisha na Khalij Aden na Bahari al-Arab na al-Muhit al-Hindi na bahari ya India, Indian Ocean. Na hii ni sehemu muhimu sana kwa njia ya biashara za baharini ambazo ni njia fupi na gharama yake ni rahisi sana, na inaunganisha vile vile mashariki ya Asia na Europe. Kwa hiyo hivi sasa kufunga Houthi kile kituo imeongeza vile vile makali ya kimaisha katika maeneo yale, kwa maana wanabidi meli zizunguke au kupitia South Africa, ambayo ni unaongezeka muda wa karibu wiki nzima. Kuna gharama za mafuta, kuna gharama za ulinzi, lakini vile vile kumeongeza gharama za bima ambayo unatakiwa ukate kama ukitaka kupitisha mzigo katika maeneo hayo, kwa sababu kumekuwa kuna hatari. Hii yote inaingia katika kukosa amani katika misafara ya kibiashara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa Makka amewasalimisha misafara yao. Ndio maana akasema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Yani wanatueleza wale watu wa tafsiri, wanasema hata kama wangekuwa Makuraishi wamepewa neema hizi mbili tu, wana neema nyingi walizopewa, lakini hata kama wangekuwa wamepewa neema hizi mbili tu, kwamba hawana njaa lakini hawana hofu, vile vile wana amani, basi walikuwa wanatakiwa wamwabudu Bwana wa nyumba hii, akikusudia Al-Kaaba, na kuitegemeza rabba hadha albaiti ni tashrif, sema bwana wa nyumba hii. Lakini hatutaki kuingia huko. Tunachotaka kuzungumza ni kwamba uchumi mzuri na amani ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi vitu ni vitu muhimu sana. Tumeona ni namna gani usalama wa usafiri wa bidhaa za biashara ni muhimu katika kutulia uchumi wa nchi. Tunafahamu kwamba ardhi ya Maka na maeneo ya jirani kulikuwa na ukame mkubwa. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo maisha yao yalitegemea sana labda watu wanaokuja kutoka nje ya Maka, ambao kwa muda ule walikuwa sio wengi sana, lakini yalitegemea misafara yao. Kwa hiyo misafara ile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisalimisha na kila aina ya matatizo. Kwa hiyo waliondolewa njaa, kwa maana uchumi wao ulikuwa mzuri, walisalimishwa na hofu. Tumalizie kwa kusema kwamba kuondolewa njaa kwa maana ya uchumi kuwa mzuri na neema ya amani ni katika jumla ya neema kubwa ambazo binadamu anaweza kuzipata. Basi kwa maana hiyo, kama binadamu wakibahatika kuzipata neema hizo kama ambavyo tunazo katika nchi zetu, basi wanatakiwa kuzilinda sana na kuzilinda kwa nguvu zote. Allah atujalie ikhlas na taufiki katika tulioeleza. Pale tulipokosea, na tunajua kwamba tumekosea katika mengi, basi tunaomba msamaha, na pale tulipopatia ni kwa taufiki yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wenu Muhammad Hassan nikiwa hapa katika jiji la Coventry nchini United Kingdom. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.